بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasema asante sana msikilizaji mpendwa kwa kuchukua fursa hii ya kuelimika katika dini ya haki kwenye kipindi hiki cha Ilmu Yenye Manufaa. Ilmu Yenye Manufaa ni kipindi kilichotayarishwa na the QSSEA Production, the Quran and Sunnah Society of East Africa.
Hakuna masala kama haya. Hakusibu Sheikh Ibn Uthaymeen. Be wasema Ibn Uthaymeen hakusibu. Be nani? Be watu kwa kauli ya nani katika masala haya? Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba ni jambo ambalo la khilafu, na wako kama alivyosema al-Ustadh al-Fadhil kwamba wanazuoni wako na kauli tashika. Wewe ikiwa unataka kutuita mahizbi, ita mahizbi. Jumaa tutapiga video kwa sababu ya dawa na mihadhara insha Allah tutaendelea. Liyahlika man halaka an bayin.
Kwa hiyo hukumu ya Uislamu juu ya mchawi ni kuuawa, awe mke au awe mume. Ila tunataja ya kwamba si sheria ya Kiislamu na wala si ruksa kwa Muislamu yeyote yule, mimi au wewe, kwamba umemjua mtu fulani kwamba ni mchawi kwa njia moja au nyingine, alafu ukachukua hukumu wewe kwamba hukumu yake ni kuuawa, ukanawapanga ukienda kumkatakata. Si sheria ya Kiislamu na wala si hukumu ya
Tungelijua tu maana matatu ya amin. Amin ni kuwa maana ya kwanza, Ibn al-Ambari anasema kuwa Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema maana ya kwanza watu akisema amin ina maana kuwa kadhalika yakunu, hivyo ndivyo itakavyokuwa, yani tuwe hivyo. Maana yake ni kuwa ukisema ghairil maghdubi alaihim ihdina sirata almustaqim, kuthibitisha katika njia iliyonyoka. Ghairil maghdubi alaihim sio njia ya wale waliokasirikiwa wala dhalin.
Usome vitabu vile kwa kutaka kufaidika kupata ilmu katika sehemu ambayo utayapata masala haya kwa uzuri. Rudi katika Sharh al-Mumti, wallah utayapata vizuri. Sheikh Uthaymeen ameyaeleza kwa insafu na kwa ilmu kwa yule anayetaka masala haya. Lau hutaki, sema haya ni maukifu yangu mimi, maukifu yangu mimi hili bwana naliona halifai. Wewe mwenzangu kama lafaa sawa, fabiha wa neema, lakini sio unihizibishe mimi kwa sababu ya nini? Ya kwamba naonekana katika moving camera, tena sichezi ngoma, naonekana kwamba nawalingania watu.
Alikuja kufundisha kusoma, basi alikwenda kaandika makala akaita hatari nyeusi. Hatari nyeusi, yani kuna hatari ambayo ni nyeusi imetukabili mbele, ya kuwa tutakuja wakati ambao wale ambao leo tuwaona kuwa ni wafagiaji na wao ni wenye kusukuma misingi maji ndio watakaokuja kushika kazi kubwa kubwa, na sisi ndio ambao tutashika kazi za kufagia na kusukuma misingi. Na leo hakuna mtu asiyejua.
Umaru ila rajul, Umar akamwangalia yule mzee akamwambia, ajiita ilayya tashku uquqa ibnika wa kad aqaqtahu kabla an yuiqaka. Sikiza hiyo lugha namna ilivyo. Ambia wewe umekuja kunishtakia uquqa ibnika, mtoto wako akukosea. Uquqa iko kaa, lakini sahali sahali, uquqa ibnika, na wewe kad aqaqtahu. Kuna tofauti uquqa na
Kitu kingine ni katika mikebe ya vyakula. Ushawahi kwenda mara nyingine unaona mkebe imebonyeka hivi katika vyakula. Imeonekana mikebe ikibonyeka inaleta athari kwenye, kuna ugonjwa fulani inaitwa Clostridium. Na hii Clostridium ni katika magonjwa hatari sana na hupatikana sana, mojawapo ya njia inayoletwa na haya vyakula vya mikebe ambavyo vimebonyeka tayari. Kwa hivyo chakula cha mkebe kimebonyeka usichukue.
Tuo katika sehemu ya tatu na ya mwisho katika barnamiji ya mihadhara yetu kwa siku hii ya leo ya siku ya Ijumaa, muhadhara ambao insha Allah tutakuwa nao kwa hivi sasa au wakati huu wa baina al-maghrib wal isha ni kuhusu pote miongoni mwa mapote maovu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuyaashiria katika uhai wake ya kwamba litatokea pote kama hili, na yeye mwenyewe akawa mkali akasema, Lau kama nitakuja kukutana nao watu sampuli hii, basi mimi ningewapa kichapo kikali sana, ningewaua kama kuua kina Ad na Thamud. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aligawanya baadhi ya mali ya ngawira, akawapa Muhajirin, asiwape Maansar. Bwana mmoja akawa mkali kwa Mtume, akamwambia, i'dil ya Rasul Allah, fanya uadilifu, wewe hujafanya uadilifu. Ya Muhammad i'dil fa innaka lam ta'dil, ewe Muhammad fanya uadilifu, wewe hukufanya uadilifu. Mtume akamwambia, waihak in lam a'dil faman ya'dil, ole wako, huna hishma, ikiwa mimi sikufanya uadilifu basi nani mwingine atafanya uadilifu? Akenda zake. Alafu alipompa mgongo Mtume, sasa Mtume akaanza kusema mambo ambao manake akasema, mamuona huyu katika vizazi vyake watakuja watu kadhaa, watakuja watu kadhaa, mtawaona watu wenyewe swala zenu na zao, nyinyi mwazidharau swala zenu, wakiswali wana khushu', wafunga sana, lakini watakuwa watoa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Na hawa si wengine isipokuwa ni watu ambao miongoni mwa watu walileta fitna kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu, nao ni makhawarij, ambao fitna kama hizi zilianza tokea wakati wa Sayyidina Uthman. Wao ndio wakajitokeza wakajifanya ni wema, wakasababisha kifo cha Sayyidina Uthman na ulimwengu wa Kiislamu kuchafuka, damu kama ile na hasara ile mpaka leo yaendelea. Hawa nkina nani? Ni pote ambalo laitwa Khawarij. Kwa nini wakaitwa Khawarij? Asili yao watoka wapi? Mtume aliwazungumza vipi watu kama hawa? Je, iko haja ya kujua pote kama hili la Khawarij? Naam, iko haja, kwa sababu leo ukiangalia wako watu katika mujtamaa wetu walio na fikra za Khawarij, na moja katika fikra zao ni kwamba watakuwa ni wenye kuua Waislamu na kuwaata makafiri na kutukana na kutumia mimbar kutukana viongozi kwa ismu au kwa jina la kuudafi na kuutetea Uislamu. Nataraji haya ndio yatakaozungumzwa katika darsa ya leo na kesho na ndugu yetu al-Ustadh al-Fadil hafidhahullah Abu Abdurrazzaq as-Salafi al-Athari, ambaye tuko naye hapa leo na twamkaribisha. Twajua kwamba amejiandaa kisawasawa kuwazungumza Khawarij ni kina nani na sifa zao ni zipi. Hatupotezi wakati tukautoa ule muhadhara ladha na tamu yake, isipokuwa twamkaribisha moja kwa moja atukue uskani, aanze kutueleza na kutufahamisha hali ilivyo juu ya pote kama hili. Falyatafaddal mashkuran maajuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyeweza kutupa uhai na afya na kuweza kukutana tena kwa mara nyingine katika daura hii tukufu katika Masjid Mazrua. Na vile vile sina budi kupeleka shukurani za dhati kwa ikhwa wa Jumuiya Qur'ani wa Sunna kwa kuweza kuhuisha na kukumbuka vitu kama hivi ambavyo ni kheri kubwa kwa Waislamu kuweza kukusanyika sehemu kama hizi na kupeana faida kuliko kutumia masiku haya ambayo ndani yake kumejaa mambo ya kikafiri mengi na kushughulika nayo. Ndugu zangu katika imani, kama alivyotangulia Abu Bilal katika utangulizi wa kwamba nimepewa jukumu la kuelezea makhawarij, sitokuwa fasaha kama vile ambavyo angezungumza mada hii Abu Bilal, lakini kwa kuwa ni amri nimepewa, inabidi nibambanye hivyo hivyo ilivyo, vile ambavyo nitakavyofikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tutaelezana hivyo hivyo. Ndugu zangu katika iman, tunakumbuka ya kwamba Uislamu ulipokuja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na katika zama ambazo hizo hizo ni za masahaba, ulikuwa ni Uislamu ambao uliokuwa katika njia moja. Hakukuwa na mapote haya ambayo yaliyokuja yakazuka baada yake, bali Waislamu wale wa mwanzo ilikuwa wao wameshikamana na kitabu na sunna katika akida na katika sheria, na hivyo hivyo tabi'un ambao nao pia walirithi ilmu kutoka kwa masahaba, waliishi katika hali ya kuwa pote moja ambalo lililokuwa chini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lililokuwa likifuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Lakini kila pale ambapo ilipokuwa watu wako mbali na manhaju nubuwa na njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuondoka kwa Mtume na kwa masahaba, yakaweza kuzuka mapote mengine katika siku za mwisho mwisho za masahaba kuondoka, ikiwa katika mapote hayo ni Qadaria, na vivyo hivyo pote hili ambalo tunalolizungumza leo hii ambalo la Khawarij. Katika zama hizo za mwisho mwisho wa masahaba ndipo ilipochimbuka pote la Khawarij, vile vile na Mashia. Mapote haya Qadaria, Khawarij na Mashia yanahesabika katika tarehe ya umma huu kwamba ndiyo mapote ambayo yaliyozuka ikiwa mwisho mwisho wa wema waliotangulia wakiwepo, na fikra hizi zikazuka kwao. Tunaona kwamba pote la Khawarij ni pote ambalo lilizuka Ali akiwepo, Muawiya akiwepo, ambao ni masahaba hawa watukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fikra hizi zikapatikana kama vile ambavyo tutaona ni nini kisa chake cha makhawarij mpaka ikafikia hapo. Lakini inazingatiwa katika tarehe ya kwamba makhawarij ndiyo pote la mwanzo ambalo lililozuka katika zama za masahaba katika wakati wa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, kwa akida yao ambayo iliyokuwa ni akida potofu, akida ambayo Ilikuwa na mielekeo shadha, yani ambayo siokuwa na mashiko, tena mielekeo ambayo ni munfarida ya kiupeke yake, yani ambayo haina mfano na watu wengine. Hii ilizuliwa na makhawarij baada ya kwamba pale ambapo vilipokuwa vita vikubwa ambavyo pia hivi vinaweza vikaitwa kwamba ni harbul fitna kati ya masahaba, ikiwa ni kati ya Uthman, kati ya Muawiya, ambapo alikuwa yeye akitaka kwamba itetewe damu ya Uthmani baada ya kuuliwa. Fikra hii alipokuwa nayo ikawapata watu wengi, na huku Ali naye ikawa tayari amekuwa ni khalifa. Ali kwa kuwa yeye ni khalifa wakati ule, yeye alisema kwanza watu wapange serikali yao, wakae katika chini ya taa ya khalifa, alafu haya mambo ya visasi tutakuja jua baadaye. Lakini Uthmani akasema hapana, lazima tufuatilie kisasi cha kuangalia namna gani ameuliwa Uthman. Muawiya na Muawiya kuangalia jinsi gani kwamba alivyouliwa nani, alivyouliwa Uthman. Na walikuwa wakistadili kwa aya vile vile ya kwamba yule ambaye aliyeuliwa basi walii wake yeye atakuwa ndiyo ambaye anayotakiwa afuatilie haki na damu ya yule aliyeuliwa. Kwa hali hii ikawa wao wanashikamana na kuishikamana na aya hii ya kwamba lazima walipize kisasi. Farka ikaanza na kweli watu wakapigana, nasema na harbu fitna, na wote ni masahaba kwa itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa. Wama jara baina sahabi naskut wa ajru lijtihad nuthbit, yale yaliyopita kutokana na masahaba sisi tunayanyamazia. Ni wanadamu wale masahaba, si maasumin, wanakosea. Na vile vile sisi lengo letu tunachotakiwa tunyamaze, tusifuate fitna hizi. Wote ni masahaba na wote kila mmoja alikuwa katika ijtihada yake. Baada ya pale ndipo ambapo ilipokuwa wakati vita vinapiganwa, jeshi ambalo lilikuwa la Muawiya, vita baada ya kuwa vikali, wakaona hapa hakuna njia isipokuwa ni kutaka sulhu, na sulhu yenyewe ni kunyanyua kitabu cha Allah juu kwa kukiweka ima kwenye mikuki, kukienua juu kuonyesha ishara ya sulhu. Na ikawa katika upande wa Ali bin Abi Talib wako ambao waliona kwamba ni sawa kupatikana sulhu na wengine kukataa, mpaka ikafikia Ali kukubali kwamba sulhu ifanyike. Kwa sababu gani? Kutanazal wakati mwingine ni bora kuliko kuendelea na fitna, na Ali aliyechelea kuliangalia hilo. Hapa ndipo ambapo palipotokea kundi la makhawarij kuona kwamba kwa nini Ali na Muawiya hawa wamekubaliana kutoa hukumu zao wao wenyewe, wakaacha hukumu ya Allah, wakati kila mmoja anajua inil hukmu illa lillah, hakuna hukumu yoyote isipokuwa ni ya Allah. Ufahamu wa makhawarij, kwa kuwa walikuwa wakifahamu wao Qur'ani kwa rai zao, wakaona kwamba hapa Allah peke yake ndiyo anayetakiwa atoe hukumu. Kwa nini wamekaa watu na kutoa hukumu? Fitna ikawa kubwa, wakaanzisha na likatoka kundi hili ambalo la makhawarij, kundi ambalo walikuwa ni wengi, idadi wako wengine waliosema mpaka 40,000, wengine wakaja mpaka wakasema walikuwa ni 6,000 katika hilo kundi la makhawarij, mpaka alipokwenda Ibn Abbas kama tutavyokujaona na jinsi ambavyo alivyoweza kuwapa nasaha na wengine kurudi na wengine wakabaki kuwa katika misimamo hiyo. La kwanza ambalo tunatakiwa kwanza tulijue kwamba makhawarij ni kina nani. Wanawachuoni wamekuja na taarifu nyingi ambazo zote hizi zinaonyesha kuhusiana na kwamba pote la makhawarij ni lipi. Mmojawapo akiwa ni Abul Hasan al-Ash'ari, anasema kwamba jina la makhawarij, jina hili linatuka kwa yoyote, kwa kundi lolote Ambalo litakuwa limetoka katika ukhalifa wa nani? Wa khalifa wa nne huyo ambaye ni Ali bin Abi Talib. Asema anna isma al-khawarij yaqau ala tilka at-taifa allati kharajat ala rabi' al-khulafa ar-rashidin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, kwamba pote la makhawarij jina hili litakuwa kwa wale ambao waliotoka katika taa ya Ali ambaye ni khalifa wa nne radhiallahu anhu, wabayana anna khurujahum ala Ali huwa al-illa fi tasmiyatihim bihadha al-ismi, na akasema kwamba kule kutoka kwao hawa katika chini ya utawala na ukhalifa wa Ali na taa ya amiri wao, hili ndilo lilowapelekea wakaitwa wao kwamba ni makhawarij. Akaendelea akasema kwamba wameitwa jina hilo la khawarij kwa kule kutoka kwao katika hukumu ya Ali. Haya ukitaka kuyaona utayakuta katika Maqalatul Islamia juzuu ya kwanza ambayo inaelezea masala ya tarehe ya makhawarij. Vile vile taarifu nyingine ya makhawarij amezungumza Ibn Hazm rahimahullah, akasema katika kuielezea taarifu yake ya makhawarij, baada faqad bayyana anna isma al-khariji yataadda ila kulli man ashbaha ulaika an-nafr alladhina kharaju ala Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu washarakahum fi mu'taqadihim. Asema inakuwa wazi kabisa kwamba jina an-nasma al-khariji, jina la makhawarij, yataadda, jina hili haliishii kwa wale tu ambao waliotoka kwa Ali, bali linaendelea ila kulli man ashbaha, kwa kila aliyefanana na wale ulaika an-nafar, na kundi lile ambalo lililotoka katika taa ya Ali, ambao waliotoka kwa Ali, washarakahum fi mu'taqadihim, na wakashirikiana na wao katika itikadi yao, hawa wanakuwa ni makhawarij. Mpaka akasema waman wafaqa alkhawarij min inkari tahkim, na yule yoyote ambaye ataafikiana pamoja na wale makhawarij kutokana na kukanusha kufanya ile tahkimu, yani sulhu walioifanya ya hukumu wakati ya Muawiya na Ali, wa takfiri ashab alkabair, na kule kukufurisha watu wenye kufanya madhambi makubwa, walqaul bilkhuruj ala imma, na kutoa maneno ya kwamba wao yani mtu kutoka katika taa ya kiongozi, hawa wote wataingia katika kundi la makhawarij. Na wale wanaoitakidi vile vile, akaendelea kusema ya kwamba wa anna ashab alkabair mukhalladuna fi nnar, ya kwamba wale watu wenye kufanya madhambi makubwa watakaa motoni milele. Hawa wote wanaingia katika kundi la makhawarij. Na ndiyo pale ambapo yanapotajwa makundi ya makhawarij yanaingizwa hata kila yule ambaye ana itikadi ya kwamba murtakibul kabira, mwenye kufanya dhambi kubwa, huyu ni mukhalladu fi nnar, kwamba atakaa milele motoni. Mwenye itikadi hii na yeye vile vile atakuwa ni khawarij. Na vile vile yule ambaye anaitakidi ya kwamba wa anna al-imama jaiza fi ghairi Quraish, kwamba uimamu unajuzu kwa asiyekuwa Mquraish, sababu tunajua kwamba kuna hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielezea kwamba hakuna ukhalifa na uimamu ila kutoka kwa Makuraishi. Kwa Ibn Hazmi anasema na yule ambaye ataitakidi pia kwamba ukhalifa na uimamu ule ambao ni nyuma ya Makuraishi, na yeye pia atakuwa ni khariji. Wa in khalafahum fiha ada dhalik, hata kama atakhalifu mengine ambayo itakuwa anayafanya si haya, lakini kwa hilo moja atakalokuwa nalo yeye vile vile atahesabika kwamba ni khawarij. Haya ameyazungumza katika kitabu Al-Faslu fil Milali wan Nihal.
Juzuu ya pili safha ya 113. Na vile vile taarifu nyingine ya Khawarij ameitoa Ash-Shahrastani rahimahullah, asema faqad urifa al-khawarij bita'rifin am, hakika imetambulishwa pote hili la Khawarij kwa taarifu nyingi, utubira fihi, ilikazingatiwa ndani yake kwamba al-khuruju ala al-imam, yoyote yule ambaye atatoka kwa kiongozi, alladhi ijtama'at alayhi al-kalima, kiongozi ambaye umma watu wamekubaliana kwamba huyu ndiyo kiongozi wao, na wao wakatoka katika taa ya kiongozi yule, wao pia watakuwa ni makhawarij. Hii ni kauli ya Ash-Shahrastani. Vile vile katika taarifu nyingine akasema, kullu man kharaja ala al-imam al-haq, kila yule ambaye atatoka kwa kiongozi wa haki, alladhi ittafaqat al-jamaa alayhi, yule ambaye umma wamekubaliana juu ya ukhalifa wake na uongozi wake, yusamma kharijiyya, mtu huyu ataitwa ni khawarij. Sawaan kana alkhuruju fi ayami sahaba, ni sawasawa itakuwa kutoka kwake ilikuwa katika zama za masahaba, ala laimmati rashidin, kwa maimamu wale ambao ni waongofu, am kana ba'dahum, au itakuwa ni baada ya wale, huyu ataitwa ni khariji. Hizi zote ni taarifu za khawarij. Ama vile vile katika taarifu nyingine amezungumzia Ibn Hajar rahimahullah katika taarifu ya khawarij akasema, wal khawarij alladhina ankaru ala Ali at-tahkim watabarra'u minhu, makhawarij ni wale ambao waliokanusha juu ya Ali at-tahkim, kuhukumiana kwao, kupatana kwao, kuwacha vita. Yule atakayekuwa itikadi hii ni khawarij, na wale waliojiepusha wakajitoa katika kundi la Ali, hawa pia ni makhawarij. Wa min Uthman, vile vile waliojiweka mbali na Uthman na kizazi chake, waqataluhum, na wakapigana nao, hao wote wataitwa kwamba ni makhawarij. Pia akaleta katika taarifu nyingine Ibn Hajar akasema, amma alkhawarij fahum jama'atun kharija, makhawarij ni pote lile ambalo lililotoka, ay taifa, wahum qaumun mubtadi'un, na ni kundi la wazushi, wameitwa kwa jina hilo likhurujihim ala din, kwa kule kutoka kwao katika dini, wa khurujuhum ala khiyari almuslimin, na kutoka kwao kwa viongozi wale ambao ni viongozi bora wa Waislamu, kama ilivyo katika Fathul Bari ameyaeleza hayo juzuu ya pili safha ya 213. Hizi ni taarifu ambazo wanachuoni walizozieleza kuhusiana na khawarij nani. Kwa taarifu hizi tunaona kwamba khawarij ni kila yule ambaye mwenye fikra ya kwamba mwenye kufanya dhambi kubwa huyu ni mukhalladu finnar, atakaa motoni milele. Vile vile yule ambaye mwenye fikra ya kwamba hakuna hukumu bwana isipokuwa ya Allah tu, huyu naye pia atakuwa ni khawarij, na anayekataa tahkimu aliyofanya Ali na Muawiya, huyu ni khawarij. Na haya au watu wenye fikra hizi wamo, tunao na tunaishi nao, na ndipo pale unapoona mapote mengine yanasibishwa yakiitwa kwamba hawa ni makhawarij kwa itikadi hizi. Itikadi hizi kwa mapote tunayoyajua bila kuficha, kwa sababu kwa kuzungumza huwa ni kheri, na watu wanaweza wakatanabaika wakajua ni pote la Ibadhia ambalo pia wao nao itikadi yao moja ni kwamba murtakibul kabira mukhalladu finnar, mwenye kufanya madhambi makubwa ataingia motoni na atakaa milele motoni. Hizi ni itikadi zao, na miongoni mwa itikadi zao mtu mwenye kuzini basi hata kama ana mke basi yule wao ni kuachishwa na kutenganishwa moja kwa moja, kwa sababu kafanya dhambi ambalo ni kubwa na si Muislamu wakati huo tena.
Hizi ni fikra ambazo ziko katika mapote hayo. Kwa hiyo hawa wote wanaitwa kwamba ni Khawarij. Ama kisa cha kutoka kwao mpaka wakaitwa ni makhawarij, wametaja ahlul ilm, na Abu Bilal hafidhahullah amekigusia kwa mukhtasar kwamba hawa kuitwa kwao makhawarij ni pale walipotoka katika taa ambayo ni taa ya kiongozi wao Ali, baada ya kwamba Ali amekubali kufanya sulhu na Muawiya, wao wakaona watoke wasiwe pamoja naye kwa sababu Ali amefanya makosa ya kuhukumiana wao kwa wao, wakaacha kuhukumiana kwa kitabu cha Allah, wakati Mwenyezi Mungu anasema hakuna hukumu ila kwa nani? Kwa Allah. Fikra walivyofahamu wao katika aya ni kwamba watu hawawezi wakakaa wakakubaliana jambo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio ambaye anayeweza kufanya hivyo. Ni fikra zao, na ndicho kilichowapoteza makhawarij, kwa sababu wengi wao walikuwa ni majuhali na ilikuwa wakitumia Qur'ani wakifasiri kwa akili zao. Kwa hiyo baada ya hawa kutokea tukio hili na kujitoa, walijikusanya katika nyumba katika dhahia ya Busra, upande katika sehemu ambayo ni ya Busra Iraq, katika sehemu ambayo inaitwa Harura, Al-Harura, na ndio pia katika Khawarij katika jina lao moja wanaitwa Haruria. Ukisikia Haruria ni hao hao makhawarij, An-Nawasib ni hao hao makhawarij, Al-Mariqa ni hao hao makhawarij, Ash-Sharrat ni hao hao makhawarij. Kwa nini An-Nasib wameitwa hivyo? Kwa kule kunasibisha wao hukumu ya kwamba kwa Waislamu wenzao kuwafanya ni maadui. Wameitwa Al-Mariqa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hao yamrukuna min ad-din, ni watu ambao wanatoka katika dini, hawamo katika dini, wanaruka mara wako huku wako huku, hawana mashiko yaliokuwa sawa katika dini. Vile vile wameitwa shuratu kwa sababu wao wanasema kwamba wameziuza nafsi zao kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo haya yote ni majina yao, na wameitwa Al-Haruria kwa kule kukusanyika kwao katika sehemu ya Haruria na kufanya mazungumzo yao kwa kujitoa katika taa ya Ali. Na idadi yao kama vile alivyozungumza Muhammad al-Jami ni kwamba ni 6000, walikuwa ni 6,000. Lakini kama tulivyosema katika riwaya ni kwamba wengine wanasema ni zaidi ya hapo, walitoka wengi sana katika taa. Kama unavyojua fitna ikiingia inakumba watu wengi. Kwa hiyo wengi walitoka kwa kuhamasishana katika hilo, na vile vile ikawa sasa wamekaa wanajiandaa kwa ajili ya kupigana na Ali radhiallahu anhu, kwamba kwa nini Ali ameacha kuhukumiana na kitabu cha Allah na kwenda kukaa kusikizana na wale na kuacha vita na wale. Kwa hiyo baada ya fikra hii iliyokuweko kwa makhawarij, ambao ni fikra mbaya kwa watu 6,000 kujitoa na kujawa na fitna, Ibn Abbas radhiallahu anhuma, fitna hii alipoiona iko, akataka idhni kwa Ali bin Abi Talib kama khalifa aende awafate ili akazungumze nao, akafanya nao muhawara, mujadala, munakasha, kutokana na fikra walizokuwa nazo, la'allahum yarji'un, kwamba huenda wakarudi katika nini? Katika haki. Na hii ndiyo sira ya watu wema. Unapomuona mtu amepotea, nenda kampe nasaha, mfate ukamnasihi, sio uanze kumshambulia kabla hujampelekea nini nasaha. Huenda fikra yake ndivyo ilivyofahamu, na ukimueleza wewe akarudi katika nini? Akarudi katika haki. Basi Ibn Abbas, Ali akamruhusu kweli, akenda. Lakini Ali alimwambia, inni akhafu alaika, mimi naogopea kwako ya Ibn Abbas, wale watu ni wabaya, watu waliojikusanya kutaka kupigana na mimi. Sasa wewe leo uende huko, usende, huenda wakakumaliza hawa. Ibn Abbas akasema, la, acha mimi niende.
Tena wanasema katika riwaya Ibn Abbas akatoka ikawa amevaa tena vazi lake ambalo ni zuri. Wakati huo ukiambiwa mtu amevaa vazi kutoka Yaman ni vazi zuri kweli kweli. Katoka yani ala zinati, juu ya vazi lake kama mwanachuoni anayeenda kuwakabili watu na kufanyaje na kuwataka wafanye mujadala na muhawara juu ya hiyo msimamo waliokuwa nao. Wakatoka Ibn Abbas akaenda na anasimulia Abu Rumais ambaye yeye ni msimulizi wa kisa hiki ya kwamba Ibn Abbas alitoka akawa rajulan jamilan, ni mtu ambaye mzuri kabisa, yani ana hadhi ile ya kwamba amekaa mahala pa kutoa fatwa. Ibn Abbas akatoka akawaendea akawakuta wamekusanyika katika nyumba yao katika sehemu ya Harura, mahala ambapo wamekusanyika kwa ajili ya kufanya kikao chao cha kupigana vita na Ali. Baada ya kwenda Ibn Abbas akawapa salamu, wakaitikia tena wakamkaribisha, marhaban bika ya Ibn Abbas, karibu ewe Ibn Abbas. Basi asema tena wakamuuliza, haya nini Ibn Abbas leo, mbona tukuona leo umevaa vazi ambalo hatuja kuona nalo? Ibn Abbas akawaambia, mnataka kunitia aibu nini? Vazi langu labda nilovaa ni baya au ni vipi? Asema hapana. Asema Ibn Abbas akawaambia, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akivaa vazi zuri zaidi kuliko ile ambalo nililovaa mimi. Na akatoa dalili kwa kusema, qul man harrama zinata Allah allati akhraja liibadihi, ni nani ambaye atakayeharamisha vazi mapambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyewaleta kwa waja wake, watayibati min arrizqi, nani atakayeharamisha riziki nzuri? Nani atakayemharamisha mtu kula vizuri? Nani atakayemharamisha mtu kuvaa vizuri? Sawa, hakuna uharamu huo. Hatuwezi kuwa kama vile masufi, sawa, kwamba mtu kuvaa nguo zile ambazo zilizochanika, vipasho vingi vinaulizana umekuja lini, kwamba ndio ucha Mungu. Hapana, bali kuvaa nguo nzuri pia ni ucha Mungu. Usivae nguo kwa fahari tu, kwamba ujifaharishe nguo yako, hakuna nguo mtu alionayo mahala hapa, na ukitoka wajiona kwamba we hakuna kama wewe kwa ulivyovaa. La, isiwe hivyo. Basi Ali kweli akakaa nao, wakamuuliza, ma jaa bik, lipi lililokufanya Ali leo lililokuleta ukaja kwetu saizi ya Ibn Abbas? Sio Ali, Ibn Abbas, lililokuleta kwetu ni lipi saizi? Akasema, ataitukum min indi sahabati rasulillah, mimi nimewajia nyinyi kutoka kwa masahaba wa Mtume, min almuhajirina wal ansar, ambao masahaba hao ni kutokana na muhajirina na ansar. Liuballighakum ma yaqulun, wamenituma mimi niwafikishie hayo wanayoyasema wao. Kwanza mkiri kwamba fa alaihim nazala alquran, juu lao hao masahaba ndiyo Qur'ani imefanyaje? Imeteremka. Hapa mnapata picha ya kwamba nyinyi makhawarij na wengi wao kwamba nyinyi si katika masahaba kabisa, Qur'ani haikushuka kwenu. Kwa hiyo msimamo wenu mliokuwa nao, msimamo huo hakuna aliyoufahamu wote katika wema waliotangulia, bali masahaba ndiyo wanayojua Qur'ani. Kwa kuwa masahaba ndiyo wanayojua Qur'ani imeshuka kwao, wahum a'lam bilwahyi minkum. Na pia mjue kwamba wao masahaba wanajua zaidi ilmu ya wahyi hii iliyoteremka kuliko nyinyi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ikiteremka Qur'ani hii, Jibrili akiileta, Mtume alikuwa akiwafunza masahaba wake namna ya kuisoma aya, na alikuwa akiwafunza vile vile maana ya aya ile na imeshuka kwa nani na maana yake ni yapi. Ilikuwa yote haya masahaba akifanyaje, wakifundishwa. Na vile vile wafihim unzila walaisa fikum minhum ahad, na katika nyinyi hapa hakuna hata mmoja katika hao masahaba. Kwa hiyo hili ndilo ambalo nilokuja nalo mimi, nimetumwa kwa hilo.
Anasema rawi, faqala ba'dhuhum la takhasamu, msihusumiane leo. Anasema kwamba Makuraishi msihusumiane leo, fa inna Allah ta'ala yaqul bal hum qaumun khasimun, hao ni watu wenye kuhusumiana tu, lakini sasa inamaanisha kwamba hapa nyinyi mwatakiwa msihusumiane. Haya, Ibn Abbas akasema raaitu qauman lam ara qattu ashaddu ijtihada minhum. Katika riwaya, yani maana anayoelezea wale khawarij alivyokwenda wakuta kwamba jinsi walivyo makhawarij ni watu ambao wao kwanza ni watu wenye kujitahidi sana katika ibada. Asema wa ujuhuhum min as-sahar, na nyuso zao zile zaonyesha hivi hivi kwamba hawa ni watu waliochoka, waliokesha kwa ibada. Kaanna aydiyahum wa ruqabihim thunya alaihim, na ukiwaangalia mikono yao jinsi ilivyokuwa imeota sugu, na vile vile magoti yao, hawa utawaona kwamba ni watu wa ibada. Hii ni sifa ambayo anaitoa nani? Ibn Abbas, jinsi alivyowakuta ni watu wa juhudi katika ibada, ni watu ambao hawalali kwa kufanya ibada. Aka baada ya Ibn Abbas kukaa, yani hii anaelezea baada ya alivyowakuta, na hii ni kuonyesha pia kwamba kama vile hadithi ya Mtume ilivyo na alivyosema Shekhi kwamba ukiwaona wao ibada zao wanavyozifanya mtadharau zenu. Huenda sisi tukiswali twadonoa kama vile kuku anavyodonoa mtama, si ndio? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tunda zetu. Lakini wale utawakuta na khushuu iliyokamilika, kwamba ibada zao ukiwaona utasema hawa ndio wacha Mungu wa kweli, kumbe ni majahili, hawana kitu. Tuna mfano na watu wa ibada namna hizi jamani, tuseme ule kweli. Mnawaonaje tablighi wanavyojilazimisha na ibada? Ha? Tawashinda sisi? Tablighi wakikaa wakati wote ni ibada, wamekaa katika mzunguko wao, lakini ibada yaweza ikafanywa ikawa ni ya kijahili isiyo na elimu, ambayo sio ndio kama ya makhawarij. Wakamuuliza Ibn Abbas, akawauliza wale, hebu niambieni ni kitu gani kilichowafanya mpaka nyinyi ikawa mnamtukana kiongozi wenu Ali ambaye ni amiri wenu, ni khalifa wenu, mnamtukana na mmetoka katika toa yake. Ni nini kinachowafanya mwe hivyo? Mmoja katika wao akasema, fa innahu hakama rijal, huyu Ali sisi tumeepukana naye kwa sababu huyu amewafanya watu watoe hukumu kinyume cha Allah. Hakama rijalu fi amri llah, watu ndio waliotoa hukumu katika amri ya Allah, wakati Mwenyezi Mungu anasema inil hukmu illa lillah, hakuna hukumu isipokuwa hukumu ya nani? Ni ya Allah. Lakini huyo Ali aliwapa nafasi watu watoe hukumu. Jambo la kwanza linawakilishwa, si ndio? Sababu yao ya kwanza waliomfanya wamkimbie nani? Ali. Kisha akawaambia sababu nyingine, asema Ali amepigana vita yeye na kundi la Uthman la Muawiya, lakini hakuchukua mateka na wala ngawira pia hakufanyaje? Hakuchukua. Kwa nini wakati wale ni makafiri? Ndio maana yao. Umeona, wakati unapopigana na kafiri lazima uchukue nini? Uchukue mateka na uchukue nini? Ghanima, ipatikane ghanima kule. Lakini Ali pia hakulifanya hilo. Fala in kana alladhina qatala kuffara, hali ya kuwa alikuwa akipigana nao ni makafiri, kwa nini asichukue ngawira ghanima? Na kwa nini vile vile asifanyeje, tusipate mateka sisi kwa wale?
Asema hilo la pili. Haya la tatu, asema jambo la tatu lilotufanya sisi tutoke kwa Ali, innahu maha nafsahu min amiri lmuminin fahuwa amiru lkafirin. Ali yeye mwenyewe aliifuta nafsi yake akajitoa katika uamiri wa waumini, akawa yeye ni amiri wa nani? Wa makafiri. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa na hao. Ibn Abbas akawauliza, aindakum siwa hadha, haya mna mengine isiyokuwa haya mliyoyahudhurisha? Qalu hasbuna hadha, asema haya yanatutosha matatu. Unaona mtu jahili akipeleka hoja yake anaona hoja ni ngumu kweli kweli. Matatu aliyoyapeleka, si ndio? Kapeleka hoja ngapi? Tutawauliza katika maswali inshallah kesho. Aha. La kwanza kwamba ndipi? Ali hakama rijal fi amri llah, sawa, amewafanya watu kuwa ni mahakimu katika amri ya Allah. La pili ni lipi? Amepigana na makafiri, hakuchukua ghanima na wala hakufanyaje, hakuchukua mateka. Na katika vita watu unapata mateka wale mnakuwa nao, sawa, wanapatikana watumwa, vijakazi huko, mbona hamna? Na vile vile la tatu ni lipi? Nani atasaidia? Annahu maha nafsahu an amiri lmuminin wa kana amiru kafirin, nafsi yake ameitoa mwenyewe katika kwamba yeye ni kiongozi wa waumini, sasa ni kiongozi wa nani? Wa makafiri, ndio tunakwenda kupigana naye. Ibn Abbas akawaambia, mnaonaje sasa nikiwasomea aya katika kitabu cha Allah na hadithi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yuraddu bihi qawlakum, ambayo hayo nitakayoyasoma mimi itakuwa ni raddi ya kauli zenu. Atarudauna, mtaridhia, mtakubali haya yote mlioyasema kwamba amewafanya watu kwamba ni mahakimu? Je, nikiwapa aya ambazo zinathibitisha kwamba watu wanaweza kuhukumu, mtakuwaje? Mtakubali? Qalu naam, tuko tayari, fanya hivyo. Akasema Ibn Abbas kuwaambia makhawarij, jambo la kwanza, nyinyi mnasema kwamba Ali aliwafanya watu wakatoa hukumu kinyume cha Allah, ndo alitakiwa atoe hukumu. Akawaambia, mimi nawasomea Allah, nawasomea aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ilionyesha kwamba watu walitakiwa wao watoe hukumu, si nani? Si Allah kwamba ndio alitoa hukumu pale, yeye ni aliwatuma watu kutekeleza hilo. Nalo ni katika jambo la hukumu, kuwahukumu watu katika thamani ya rubu dirham. Haya, katika saidi, katika kule kwenda kuwinda viwindo ambavyo havitakiwi kuwinda, hasa mtu akiwa katika miji mitukufu, ikawa atakiwe watoe wao rubu ya dirham. Mwenyezi Mungu anasema, akamwambia, ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum, msiuwe viwindwa wanyama hawa wakati nyinyi mkiwa katika mji mtukufu, miji mitukufu. Waman qatalahu minkum mutaammidan, waman qatalahu minkum mutaammidan, na yule mwenye kuua miongoni mwenu nyinyi kwa makusudi, fajazaa'un mithlu ma qatala minan ni'am, mfano wake malipo yake ni sawa na kile alichokiua katika kutoa mnyama. Kwa mnyama aliyoua malipo yake basi ni hivyo, atoe kama vile kaua ni'am, wanyama hoa. Tena hukumu hiyo yahkum bihi dhawa adlin minkum, mahallu shahid, sawa. Hukumu hiyo wataitoa wale waadilifu miongoni mwenu nyinyi, katika Suratul Maida aya 95, yahkum bihi dhawa adlin minkum, watatoa hukumu hiyo wale waadilifu miongoni mwenu nyinyi. Thumma qal wa antum ta'lamuna anna Allah law sha'a lahakama wa lam yaj'al dhalika ila ar-rijal. Sawa, leo Mungu angetaka angehukumu, asingejalia kwa watu, lakini Mungu ashasema hapa, kawaambia watu wafanyeje? Wasimamie hukumu, kutoa hukumu hiyo. Mwasemaje hapo? Ina maana hoja imevunjwa Ya majahili wale aliowaambia kwamba Qur'ani imeshuka kwa masahaba, si ndio? Na masahaba ndio wanaojua nini hii Qur'ani. Kwa hiyo nyinyi mkisema inil hukmu illa lillah, maana inayokusudiwa si hiyo mliyokusudia nyinyi kwamba hukumu atoe Mungu na Ali kawafanya watu kutoa hukumu mpaka vita vikafanyaje, vikasimamishwa. Asema jambo la pili kuhusiana na namna ya kutoa hukumu ni pale Mwenyezi Mungu alipozungumzia kuhusu mke na mumewe pindi watapokuwa wamegombana, Mwenyezi Mungu akawaambia wa in khiftum shiqaqa bainihima, mkihofia nyinyi kwamba kutatokea mpasuko mkubwa kati ya mke na mume, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, pelekeni hakimu katika upande wa mume na hakimu katika upande wa nani? Wa mke. In yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma, wakitaka hawa islaha kupatana, Mwenyezi Mungu atawafikisha. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu kasema wa mke na mume wakigombana apelekwe hakimu kutoka wapi? Kwa upande wa mume na upande wa mke. Sasa hilo pia laonyesha kwamba nyinyi mnavyosema Ali kwamba ametoa hukumu, watu wametoa hukumu kinyume cha si Allah, makosa mmefanya. Vile vile akawaambia sasa hapa yaonyesha kwamba sunna hii ni sunna kabisa ya kwamba Mtume au Allah subhanahu wa ta'ala kuwafanya mahakimu wawe ni watu, ni mwendo huwa Allah ameuhukumu hivyo. Je, hapo akawaambia nishatoka hapo, mmekubali? Qalu naam, wakasema ndiyo tumekubali. Mmeelewa hapo? Tumeelewa. Ha, twendeni kwingine. Ama kauli yenu mliposema kwamba Ali amepigana na jeshi la Uthman, la astaghfirullah, la Muawiya, lakini katika kupigana kwake hakuchukua nini? Hakuchukua ngawira na wala mateka hakuchukua. Sasa hili na wajibu kama ifuatavyo, akawaambia, je, mnaridhia nyinyi achukuliwe mateka mama yenu Aisha? Sikia jibu jamani. Mnaridhia nyinyi achukuliwe mateka nani? Mama yenu nani? Aisha. Kwa hiyo hapa ni kuonyesha kwamba msimamo wa Aisha pia ulikuwa ni kwamba lazima tutafute damu ya nani? Ya Uthman. Kwa hiyo Aisha alikuwa na nani? Na Muawiya. Kwa hiyo katika fitna hii ambayo tunasema ni harbu fitna ya Waislamu kwa Waislamu, hapo huwezi kumchukua mateka Muislamu mwenzako, sawa? Huwezi ukamchukua mateka kwa sababu unawapiga wale warudi katika haki, si kwamba unapigana na nani? Na makafiri. Je, mko tayari kumchukua mateka mama yenu Aisha kisha muhalalishe damu yake? Mko tayari? Akawaambia, wala in qultum na'am kafartum, mkisema naam mshakuwa makafiri. Wa hiya ummukum, na hali ya kuwa ni mama yenu huyo. Mkisema naam tayari mmekuwa makafiri. Wala in qultum lastu ummana, na mkisema si mama yetu pia lakad kafartum, pia mshafanyaje? Mshakufuru. Fa inna Allaha yaqul, akawaambia Mwenyezi Mungu anasema, wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake mtume nyinyi ni mama zenu. Wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze mtume ni nani? Ni mama zenu nyinyi. Sasa hawa ni mama zenu. Kwa hiyo je, nyinyi mnataka achukuliwe mateka? Mama yako ataka achukuliwe mateka? Angalia, hii ndio inaonyesha inastahiki hasa Ibn Abbas kuitwa ni hibrul umma, mwana chuoni ambaye hujja na mjadala au mdahalo anavyoweza kuuendesha. Fa antum turuna baina dhalalataini, akawaambia nyinyi mnazunguka katika sehemu mbili za upotovu. Ayuhuma sirtum ilaiha sirtum ila dhalala, Sehemu yoyote mtakayoangukia nyinyi itakuwa mmeangukia katika nini? Katika upotofu. Asema baadhi yao, fanadhara ba'dhuhum ila ba'd. Unajua jambo somo linapomfika mtu, mtu aweza kumwangalia mwenzake, yani kama vile kuambia Shenamani, lakini amwambii kwa maneno, lakini ile sura kumtizama, na Shenamani unaje hoja hiyo? Kule kumgeukia mwenzako tukamtizama kwamba hiyo hoja ni hoja ya nguvu, tunatoka vipi hapo sisi katika mtego huu? Sawa? Hilo ni jambo la pili akalijibu nani? Ibn Abbas. Jambo la tatu wakasema, ama pale mliposema kwamba Ali maha nafsahu min amiri almu'minin, Ali ameifuta mwenyewe nafsi yake akajitoa kwamba yeye ni kiongozi wa waumini, ina maana yeye ni kiongozi sasa wa makafiri. Akawaambia, mimi nawapa hoja kwa yule ambaye mnamridhia nyinyi na rai yake mnaikubali, ambaye ni mtume. Akawaambia, kad sami'tum anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala li amiri almu'minin, hivi mshasikia nyinyi kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimwambia Ali ambaye ni amiri almu'minin, iktub ya Ali hadha, e Ali andika, hadha mastalaha alayhi Muhammad Rasulullah. Wakati wamekaa na washirikina katika wakati ule, namna ya kutaka kuleta sulhu na kuondosha kusimamisha vita, mikataba yao ile. Kukaa pale, Ali ndio katibu wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia Ali, andika Muhammad Rasulullah. Faqala almushrikun, washirikina wakasema, la wallahi ma na'lamu annaka rasulullah, tunaapa kwa Allah hatujui sisi kwamba wewe ni nani, ni mtume wa Allah. Walau na'lamu annaka rasulullah, lau tungekuwa tunajua kwamba wewe ni mtume wa Allah, sisi tusinge ma qatalnaka, tusinge kupiga vita wewe, tusingepigana na wewe. Unaona maneno ya washirikina. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Allahumma innaka ta'lam anni rasulullah. Angalia, mtume akasema pale, ewe Mwenyezi Mungu, wewe unajua kwamba mimi ni nani? Ni mtume wa Allah. Kwa hiyo ikiandikwa Rasulullah nisiandikwe, lakini wewe unafanyaje? Unajua. Akamwambia Ali, iktub ya Ali, andika ya Ali, hadha mastalaha alayhi Muhammad bin Abdullah, andika Muhammad bin Abdullah, sio Muhammad Rasulullah. Kisha akawaambia, fa wallah la Rasulullah khairu min Ali, mtume wa Allah ni bora zaidi kuliko Ali. Wama akhrajahu min an-nubuwa, halikumtoa katika utume swala la kuandika Muhammad bin Abdullah. Hina maha nafsahu, pale yeye mwenyewe alipokubali nafsi yake kwamba ondoa Muhammad Rasulullah, andika Muhammad bin Abdullah. Iweje leo nyinyi kwamba Ali aliposema ya kwamba mimi ni, aliposema kwamba yeye anatanazali katika mansibu ya uamiri ule, mkaona kwamba yeye amejifuta uamiri wake, kwamba yeye si uamiri wa Waislamu, ni amiri wa nani? Wa makafiri. Anasema rawi na kauli ya Ibn Abbas kwamba baada ya mjadala huu farajaa min alqaumi alfani, 2000 wakataraja. Walikuwa 6,000, 2000 wakafanyaje? Wakataraja kwamba dawa imewaingia. Wengine wakabaki katika nini? Katika upotovu, kama alivyosema Al-Hakim. Hii ni kuonyesha na kuzungumzia kisa cha hawa makhawarij, kwamba hicho ndicho kisa chao, kule kuwa kwao. Kwa nini wao wameitwa makhawarij? Wametokaje katika taa ya Ali mpaka wakawa makhawarij? Na ni yapi walioyadai ambao waliyadai wao mpaka yakasababisha kutoka katika taa ya nani? Ya Ali, na jinsi gani yalivyojibiwa. Sasa majibu haya, ndugu yangu Muislamu, unapata jibu leo hii hata kwa yule mtu ambaye wako leo watu wenye fikra hizo, sawa, ikiwa ni takfir, ni Hizbu Tahrir, ni kina nani, inil hukmu illa lillah, bwana, hakuna hukumu ila nani? Ya Allah. Jihad, jihad, qital, qital, huyu kafir, huyu kafir. Kwa hiyo kila yule ambaye Ulimi wake uko rahisi kumuita mwenzake ukafiri, huyu murtaddi, kwa dhambi alilofanya, basi yeye anaingia katika kundi la nani? La makhawarij, kwa sababu ahlusunna wal jamaa wao ni wazito na ni wagumu sana kutamka neno kumwambia mtu kafir. Lakini ukiona mtu ni mwepesi kitu kidogo, kafiri huyu, huyu ametoka katika murtaddi, basi yeye mjue kwamba naye ni nani? Ni khawarij. Tuishie hapa kwa sababu wakati umeisha. Tutakuja endelea katika muhadhara unaokuja kuzungumzia baadhi ya nususi nyingine na kutaja sifa za khawarij na kumaliza muhadhara wetu katika hilo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.